بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tukiwa tuendelea na darsa yetu ya risala TATWHIRUL I'TIQAD an Adran al-Ilhad ya Imam As-San'ani rahmatullahi ta'ala alayhi بشرح الشيخ رسلان حفظه الله تعالى. Tulifikia al-aslu thalith, msingi wa tatu aliyoueleza Imam San'ani katika misingi ambayo ni muhimu kwa kila Muislamu kuifahamu. Na hapa alizungumzia kuhusu vigawanyo vya tauhid, akaeleza kigawanyo cha kwanza ni tauhid ar-rububiyya, ambao moja kwa moja huingia ndani yake tauhidul asma was sifat. Kisha akaeleza aina ya pili nano tauhid al-uluhiyya au tauhidul ibada, ambayo madhumuni yake ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika kila ibada anayoifanya mwanadamu. Tukafikia katika kauli ya Imam San'ani, qala farrusulu alayhimus salam bu'ithu litaqrir al-awwali wa du'a al-mushrikina ila ath-thani. Tukaeleza. ثم قال ونهيهم عن شرك العبادة، ولذا قال تعالى ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت، أي قائلين لأممهم أن اعبدوا الله. فأفاد بقوله في كل أمة أن جميع الأمم لم ترسل إليهم الرسل وتبعث إلا لطلب توحيد العبادة، لا للتعريف بأن الله هو الخالق للعالم وأنه رب السماوات والأرض، فإنهم مقرون بهذا. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ya Suratul Nahl, ambapo alieleza kwa kifupi da'wa ya mitume wote waliopita. Mulakhas wa da'wa ya mitume wote iliyopita ni kuwa walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Kwa hivyo sema walikuwa wakiwaambia umma wao an i'budu Allah, muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hapa tukapata faida katika kauli yake fi kulli ummatin, kuwa umma wote waliopita hawakutumiliziwa mitume isipokuwa kuwataka wao kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, sio kuwajulisha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muumba wa ulimwengu au kuwa yeye ndiye Mola mlezi wa mbingu na ardhi, kwani hili jambo wao walikuwa wakikiri na kulikubali. Fama min ummatin illa khala fiha nadhir, hakuna umma wote waliopita isipokuwa alitumilizwa kwa wao muonyaji. Hakuna anayeweza kukanusha hili. Bi ayi shay'in jaa an-nadhir, na yule muonyaji alikuja na kitu gani? Jaa biqauli an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut.
Kwa hivyo kila mtume aliyetumilizwa, kila muonyaji aliyetumilizwa alikuja na kuambia watu wake wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wajiepushe na taghut, wasimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala na chochote. Wa hadha huwa tauhidul ibada, na hii ndiyo tauhid ya ibada. Fakullu ar-rusul inma jaa ila al-aqwami au inma ja'u ila al-aqwami da'inahum ila tauhid al-ibada wa sarf al-ibadati lillahi tabaraka wa ta'ala wahdahu, fajami'u al-umam lam tursal ilayhim ar-rusul wa tub'athu illa li talabi tauhid al-ibada. Hili lazima lifahamike kuwa umma wote waliopita hawakutumiliziwa mitume isipokuwa wawalinganie katika tauhid ya ibada. Tizama hii aya sura An-Nahl, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut ila akhir al-aya. Ay walaqad ba'athna fi kulli ummatin sabaqat rasulan amiran bi'ibadati Allahi wa ta'atihi wahdahu wa tarki ibadati ghayrihi min ash-shayatin wal-awthan wal-amwat wa ghayri dhalika mimma yuttakhadhu min duni Allahi waliya. Tumetumiliza katika kila umma waliopita mtume akiwa ni mwenye kuamrisha umma wake kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na kuacha kuabudu chochote kile kisichokuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika mashetani, masanamu, maiti na vinginevyo vinavyoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Fakana minhum man hada Allah fattaba'a al-mursalin wa minhum al-mu'anid alladhi ittaba'a sabila al-ghayy fawajabat alayhi ad-dalalah falam yuwaffiqhu Allah. Katika hawa waliotumiliziwa mitume kuna wale waliokubali ile da'wa wakawafuata mitume, na kuna wale waliofanya inad wakafuata njia za upotofu. Hawa ikawa wamejiwajibishia wenyewe juu ya nafsi yao upotofu na Allah hakuwapa taufiki ya uongofu. Fasiru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatu almukaththibin, ay famshu fil ardi wa absiru bi'ayunikum kayfa kana ma'alu almukaththibin wa madha halla bihim min damarin lita'tabiru. Tembeeni katika ardhi mtizame yale yaliyowapata wale waliowakadhibisha mitume wa Allah. Tizameni ile jaza yao ilikuwa vipi, ili mpate kuzingatia, msije mkawa kama wao. Kwa hivyo mitume walitumilizwa kwa ajili ya kulingania katika tauhidi ya ibada, wala hawakutumilizwa kuwajulisha watu kuwa Allah ndiye aliyewaumba, Allah ndiye anayewapa riziki, kwa sababu hili walikuwa wao walijua, wala hawalikanushi. Walidhalika tajidu ad-da'wata ila Allah tabaraka wa ta'ala fi kathirin min al-mawadhi' wa fi kathirin min ad-da'awat la taqumu ala hadha al-asl as-sahih alladhi ja'at bihi ar-rusul. ولذلك تجد الدعوة إلى الله تبارك وتعالى في كثير من المواضع. Tizama leo, ukitizama watu wanaolingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, sehemu nyingi utakuta hawalinganii katika nini? Tauhid. Kathiri min ad-da'awat la taqumu ala hadha al-asl as-sahih alladhi ja'at bihi ar-rusul. Da'wa nyingi hazisimami katika msingi huu sahih ambao walisimamia juu yake mitume. Wa huwa amru al-aqwami bi sarfi al-ibadati lillahi tabaraka wa ta'ala wahdahu. Na hii ni kwa sababu wengi katika watu waona uzito wakizungumziwa tauhid, wengi katika watu waona uzito wakizungumziwa shirki. Lakini ziko mada ambazo ukizizungumza huwa ni am, hakuna mtu aweza kukupinga wewe, kama mada zinazofungamana kwa mfano na familia, mtu na mumewe na uhusiano wao. Mada kama hizi nani atakupinga? Ni muhimu, si ati si muhimu, Ni muhimu, na ndio ukaona ni muhimu sana kwao kuliko hata tauhid baadhi yao, mpaka kufikia waliyadhu billah baadhi ya maduati kufanya da'wa pamoja na wanawake. Yeye aketi upande huu dai ya mwanamume, na huku aketi mwanamke, wafanya da'wa kwenye meza, wala wajali. Da'wa gani? Ya kuleta mapenzi baina ya watu, namna ya kuishi na mkewe. Wazungumza kuhusu namna ya kuishi na mkewe mwanamume, na hapa mwanamke pia azungumza namna ya kuishi na mkewe. Si kuna kazi hapa? Alafu baada ya hapo almuhim, lakini hautaona hata siku moja wewe eti kongamano la kuzungumzia tauhid, ama ushaona maharaki ukifanya maandamano kuwa shirki nzidi, lakini pandisha bei ya mkate, ama umeme upande bei, ama maji yapande bei. Usiguse tumbo, wewe gusa kila mahali, moyo we uharibu, watie kwenye shirk, watie kwenye bid'a, lakini usiguse tumbo lake. Ukasema mkate leo mnaamka ulikuwa shilingi 50, sasa 100. We yale maandamano utakayoona pale si ya kawaida. Hawafikirii kuwa yule aliyewapa riziki wakati ni shilingi 50 ni yule yule atawapa riziki wakati ni shilingi 100, lau kama wangelelewa katika nini? Tauhid. Ndio yule mmoja katika mabedui alivyoambiwa na mwenzake kuwa bei za vyakula zimekuwa ghali, akasema mimi nina nini? Yule aliyeniruzuku wakati ikiwa bei ziko sawa sawa ni yule yule atakayeniruzuku mimi wakati bei zikiwa juu. Mimi kazi yangu ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wala hakuitia riziki katika mikono yangu. Ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun. Kabla yake wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kwa ibada Allah atakuruzuku. Kwa hivyo mifano kama hii iko mingi sana katika mujtama, kuwa da'wa hazijengewi kutoka katika asli ya tauhid. Ni da'wa ikianza yaanza na mambo ambayo yako mbali kabisa na nini? Na tauhid. Kathiru min ad-da'awat inma huwa fi taqriri wujud al-khaliq al-azim. Da'wa nyingi hata wakizungumzia tauhid wazungumzia kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, وفي أنه مالك الملك وأنه هو المدبر للأمر، وهذا لم يقع فيه النزاع أصلا. Hili jambo halikutokea mvutano baina ya watu, na watu wakimbia katika hii mivutano na mizozo. Wa hadha markuzun fil fitri, hakuna mtu utaambia Allah ndiye anayeumba, Allah ndiye anayetoa riziki. Na ndio ukaona mara nyingi ahlu tabligh hata wakienda mahali gani hakuna mtu ana habari nao. Kwa nini? Akisimama atasema Allah ndiyo raziq, Allah ndiyo khaliq, Allah ndiyo kadha, Allah nani atakataa? Hata Abu Jahal angelikuwepo angewaambia mndoni hapo sote ni sawa, tundoni. Kaina msemaje? Allah khaliq, tayyib, Allah khaliq, Allah ndiyo raziq, naam, alhamdulillah. Nani akataa? Hakuna anayekataa. Lakini mwambie hili sanamu waabudu shirki, hili kaburi wewe waabudu shirki, Allah peke yake ndiyo anayeabudiwa, hafai kushirikishwa na chochote. Hapa sasa kutatokea vita, na hii ndiyo mizozo iliyoko baina ya mitume na umma wao. Kwa hivyo wengi wakimbia katika sehemu kama hii kwa sababu ni sehemu iliyo na nini? Na mvutano. Na mtu akishindwa kuingia katika uwanja kama huu asimlaumu yule aliyeingia katika uwanja ambao walipita mitume alayhi salatu wassalam wakalingania watu katika tauhid. Bwana wewe waleta tofauti baina ya watu. Ikiwa tofauti ni kwa ajili ya tauhid, basi hayya wa hala. Tabaraka alladhi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lilalamina nadhira. Hata Qur'ani nteremshwa kuleta furqa baina ya haki na batil. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Makuraish walikuwa wakilalamika wakisema huyu alivyokuja akafarikisha baina ya baba na mtoto, baina ya mtu na nduguyo. Kwa nini? Kwa sababu ya tauhid aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala walihadha lam tarid alayat fihi fi alghalib illa bisighati istifham At-taqrir nahu hal min khaliqin ghayru Allah. Hizi ni istifham taqrir, jambo ambalo wao walikiri hawalikatai. Hili swali hapa likija haimaanishi kuwa wao hawajui, la, swali laja kuwa ni jambo ambalo wao wenyewe walikubali. Je, kuna muumba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala? Moja kwa moja wao wajua kuwa hakuna. Taib, kwa nini mwamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala? فيما يتعلق بتوحيد الربوبية وفي إثبات أن الله هو رب السماوات والأرض وأنه هو الخالق للعالم، كل ذلك إنما جاء في الآيات في الغالب والأعم على سبيل التقرير. فإذا ما أقروا بذلك ألزمهم بصرف العبادة لله تبارك وتعالى وحده. Ukitizama katika Qur'an, aya zote zilizokuja kuthibitisha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye Mola mlezi wa mbingu na ardhi, yeye ndiye muumba aliyeumba huu ulimwengu, yote haya yamekuja mara nyingi sana ala sabili taqrir. Watu wakiri hili jambo walikatai. Wakikiri hili jambo moja kwa moja waingiliwa katika kuwalazimisha wampokeshe Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, kama vile mlivyosema ni yeye peke yake aliyeumba, ni yeye peke yake anayewapa riziki, basi ni yeye peke yake anastahili nini? Ibada. قال العلامة الشيخ محمد الأمين الشنقيطي رحمه الله تعالى في أضواء البيان: يكثر في القرآن الكريم الاستدلال على الكفار باعترافهم بربوبيته جل وعلا على وجوب توحيده في عبادته. Asema mara nyingi yakithiri katika Qur'an kuwatolea dalili makafiri kwa kile ambacho wao wakikiri katika utendaji kazi wake Allah subhanahu wa ta'ala, katika kuwajibisha wao wampokeshe Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Walidhalika yukhatibuhum fi tauhid ar-rububiyyah biistifham at-taqrir. Katika tauhid ar-rububiyyah yale maswali yanayokuja pale ni ya kukiri, ni jambo ambalo wao hawalikatai. Ni kama kwa mfano ukamfanyia mtu jambo, ajua kuwa wewe umemfanyia, kisha akaja akakufanyia ubaya. Mfano ukamwambia wewe, si mimi juzi nilikufanyia jambo fulani, atakatae? Akatae, ndio. Sasa kwa nini waje wanifanyia hivi? Si mnifahamu? Hii ndio istifham takriri, ni jambo ambalo yeye walikubali halikatai. Taibu, ikiwa mimi nimekufanyia hivi, kwa nini wewe wafanya hivi? Kumaanisha kuwa ikiwa wakubali hili lilikuwa usifanye. فإذا أقروا بربوبيته احتج بها عليهم على أنه هو المستحق لأن يعبد وحده. Kwa hivyo wakikiri wao kwa utendaji kazi wake Allah subhanahu wa ta'ala, huwa basi ni hoja iliyowasimamia na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayestahili kuabudiwa peke yake. Wawabbahum munkiran alaihim shirkahum bihi ghayrahu, kisha akawakemea na kuwakataza ile shirki wanaoifanya kumshirikisha yeye pamoja na wengine. Ma atirafihim bi annahu huwa ar-rabb wahdahu, pamoja na kuwa wao wakiri kuwa Allah ndiye Mola mlezi peke yake. Lianna man i'tarafa bi annahu huwa ar-rabb wahdahu lazimahu al-i'tirafu bi annahu huwa al-mustahiq li an yu'bada wahdahu, kwa sababu mwenye kukiri kuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake yeye ndiye Mola mlezi, basi yamlazimu kukiri kuwa yeye peke yake ndiye anayestahiki kuabudiwa. Kisha Imam San'ani rahmatullahi ta'ala alayhi akaanza kutaja orodha ya ayat kama vile Imam Shanqiti katika kitabu chake Adwaul Bayan akaanza kutaja orodha ya aya kama hivi hivi: hal min khaliqin ghayru Allah yarzuqukum minas samai wal ard. Kisha akasema tena afaman yakhluqu kaman la yakhluq, yule anayeumba ni sawa na yule asiyeumba.
Afillahi shakkun fatiri as-samawati wal ard aghayra Allahi attakhidhu waliyan fatiri as-samawati wal ard hadha khalqu Allah fa'aruni madha khalaqa alladhina min duni aruni madha khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fi as-samawati. Istifhamu taqririn lahum li'annahum bihi muqirrun. Hizi zote ni istifham taqriri, hakuna hata kimoja hapa wao wapinga. Vyote hivyo kubali kuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndio anayefanya yote. Fayantazi'u minhum al-iqrar bidhalika li'annahum la yunazi'una fihi. Kwa hivyo kile anachokitaka hapa ni mwanzo wa kiri ili jambo, na wao hawalikatai. Fahum yuqirruna bi anna Allah huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma فإذا أقروا بذلك فإن الله تبارك وتعالى يلزمهم بأن يعبدوه وحده. Wakikiri tauhid ar-rububiyya, Allah awalazimisha sasa kuwa na sasa ikiwa nyinyi mwakiri hili, mpelekeeni ibada yeye peke yake, msimshirikishe na chochote. لأن الذي هو الخلاق العظيم وهو مالك الملك وهو مدبر الأمر هو المستحق للعبادة وحده جل وعلا. Ikiwa wewe wakiri kuwa Allah ndiye mfalme wa mbingu na ardhi, yeye ndiye muumba, yeye ndiye mwenye kutoa riziki, yeye ndiye mwenye kupeleka mambo yote, basi na yeye pia ndiye anastahili kuabudiwa pasi na yoyote mwingine. Qala wa bihadha ta'rifu anna al-mushrikina lam yattakhidhu al-asnama wal-awthan. Na sanam ma kana manhutan ala sura, sanamu ni kile kilichochongwa kwa sura ya mtu fulani au kwa sura ya kitu fulani. Na wathan ma kana mawdu'an ala ghairi dhalika, waqad yusamma sanam wathanan. Wathan yaweza kuwa jiwe, yaweza kuwa kitu tu hivi hivi, hakikuchongwa kwa namna fulani. Na pia wakati mwingine huenda yani sanam ikaitwa nini? Wathan. ولم يعبدوها. وبهذا تعرف أن المشركين لم يتخذوا الأصنام والأوثان ولم يعبدوها، ولم يتخذوا المسيح وأمه، ولم يتخذوا الملائكة شركاء لله تعالى، لأنهم أشركوا في خلق السماوات والأرض، بل اتخذوهم لأنهم يقربونهم إلى الله زلفى كما قالوه، فهم مقرون بالله في نفس كلمات كفرهم وأنهم شفعاء عند الله. قال تعالى: ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله. Hapa ndio utafahamu kuwa wale washirikina hawakuyaabudu masanamu wala hawakumchukua Isa na mama yake kuwa ni Mungu, wala hawakuabudu malaika pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa eti waitakidi wale wameumba mbingu na ardhi. La, bali waliwaabudu kwa sababu wawakaribishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala kama wanavyodai wao. Kwa hivyo wao katika maneno yao yale yale ya kufuru, ndani yake wamkiri Allah subhanahu wa ta'ala kuwa yupo, wakubali. Kwa hivyo pamoja na kuwa wao waabudu masanamu, lakini wasema sisi tuwaabudu hawa ili watukaribishe kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo katika ile ile shirki yao waonyesha kuwa wao wakubali kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakubali Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo wa kutoa riziki, wao wakubali hili, hawalikatai. Kwa hivyo katika maneno yao haya haya ya kufuru, ndani yake kuna kumkiri nani? Allah subhanahu wa ta'ala, ili hawalikatai. Na wao wasema hao watatuombea shafaa mbele ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Haulai shufa'auna inda Allah. Kwa hivyo wao wamkiri Allah subhanahu wa ta'ala kuwa yupo, wakiri kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuamwadhibu anayefanya madhambi. Ndio maana watakaoombewe nini? Shafaa. Ndio hapa katika aya wayabuduna min duni llahi ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum. Na hili walisema mara ngapi tukizungumza kuhusu wale wanaoabudu makaburi, mimi nishafuatwa mara ngapi na wale wasikilizaji wengine ambao wafanya shirk, asema lakini sisi tuamini hadhuru wala hanufaishi huyu.
Haya maneno anayosema nani? Washirikina. Ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum. Kwa nini basi waenda kumuomba? Anasema haulai shufa'auna 'inda Allah, hawa watuombea shafaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Una shida lakini wewe una madhambi, kwa hivyo peleka haja zako kwa yule, yule atachukua haja zako atazifikisha kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ndivyo wanavyofanya, hivi ndivyo walivyofanya kufaru Quraish, na leo ndio wanavyofanya waabudu wa makaburi. Hakuna tofauti kabisa katika hoja zao. Hivi ndivyo wanavyokiri wao. Wadhania kuwa ni mpaka useme yuadhuru ama yanufaisha ndio utakuwa umefanya nini? Shirki. Lakini la, maadamu umemchukua ni wakati baina wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, moja kwa moja hapo umeingia kwenye nini? Shirki. Kwa hivyo ukimwabudu yule aliyezikwa, yule maiti, na wala mtu aseme hii ni tawassul. Kuna tawassul ambazo zimejuzu, hizo hazikataliwi, lakini tawassul hii unaoifanya wewe ni ya kishirki kwa ushahidi wa Qur'an na Sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sheikh Raslan asema fa idhan hum lam yattakhidhu al-asnam wal-awthan wa lam ya'buduha wa lam yuqarribu laha al-qarabin ولم يتخذوا المسيح وأمه ولم يتخذوا الملائكة شركاء لله لأجل أنهم أشركوا أولئك في خلق السماوات والأرض ولا في خلق أنفسهم بل اتخذوهم لأنهم يقربون إلى الله زلفى أي تقريبا كما قالوا. ها شيء. قد أخبر الله تعالى عن عباد الأصنام من المشركين أنهم يقولون ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى أي ليشفعوا لنا ويقربونا عنده منزلة. Na ukiwaambia maneno kama haya, kuna kisa watakueleza, watakwambia hadha thabit, hadha madhkur fi alkutub. Semaje? Kuna bwana mmoja alikuja mpaka kwa Mtume sallam kwenye kaburi lake akamuomba, kisha akalala. Akilala akaambiwa haya, ushasamewa madhambi yako. Nyinyi munketi mkiota tu, kuleni biriani na pilau za itima na maulidi, kisha mlale muote. Mkiota fanyeni dini. Dini gani ya kuota? Eti ulale wote ufanye ndio dalili? La ya akhi, usichezewe akili yako. Eti mtu akaenda pale akaomba akalala akaota, mfanyeje sasa? Na mmoja ambiwa, mbona wewe wamuomba yule maiti? Asema kwa sababu anti yangu ankubaliwa dua yake. Hii akili mzima hii. Qala Allah qala rasulu ndio hujja, si mtu amelala akaota akaota hivi. Hata ile ziara Hud wanaosema iko Hadramaut, ile asli yake wasema kuna mtu fulani amelala, ilikuwa karne na nusu tu iliyopita ndio imeanza kujulikana kuwa eti kaburi la Nabii Allah Hud liko pale. Vipi munjua? Wasema kuna mmoja katika sada wa Tarim amelala akamuota Hud, yuwafukuzwa akaenda akaingia pale. Sasa naingia mankaburi, akaenda pale, kwa hivyo hapa ndipo alipo Hud. Sasa kama anaota yeye ndio ishageuzwa ni kaburi la Hud liko hapa na watu waabudu. Ikifika tarehe 8 Shaaban yaumu tarwiya, kama vile tarehe 8 Dhulhijja yaumu tarwiya. Ikifika tarehe 9 Shaaban alwuqufu Arafa, na kule wana wuqufu. Na ikifika tarehe 10 yaumu nahr, na wale pia wachinja vile vile kama haji, bali kuna fadhila za tajwa ambazo ni bora hata kuliko haji. Na mimi sizungumzi haya kwa kuwa nasingizia watu, nishakwenda mpaka wakati wa Mosim pale ndani nikaona wafanye nini mwenyewe, sikuambiwa. Naenda naangalia tarehe hii wafanya hivi, tarehe hii wafanya hivi, ili kesho asije mtu akaniambia wewe wasingizia. Naona na macho yangu wakifanya balaa zote hizi. Hivi ndivyo wanavyofanya. Wasema wao kuna vitabu waganyiza. Bahati mbaya mimi pia nikapewa kimoja, afadhali wasingenipa. Kile kitabu mle ndani wameandika, sikumbuki mmekiweka wapi, upotofu na shirki tupu ndani yake, mpaka cha kuchekesha. Mimi nakumbuka sikisahau, wasema adhahik fi ziyarat Hud tu'tabar tasbih, ukicheka kule ziyarat Hud yahesabika ni tasbih, ni kama unasema subhanallah. Kwa hivyo kitu chochote anachokifanya katika hii ziara ni thawabu, hata kucheka pia. Hata kama muupuzi mwacheka, kile kicheko chenu mnachokicheka mwandikiwa thawabu kwa msema subhanallah subhanallah subhanallah. Hii hata haji hakuna.
Haji ukifanya upuzi wapata dhambi, fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj, kule wapata dhambi, lakini kwa ziara Hud wapata thawabu. Ukifanya upuzi katika ziara Hud wapata thawabu. Yani kufikia kiasi hiki wanachokifanya katika shirki. Wallahu almusta'an. Tayib, asema الشيخ رسلان: قد أخبر الله تعالى عن عباد الأصنام من المشركين أنهم يقولون ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى، أي ليشفعوا لنا ويقربونا عنده منزلة، فهم عبدوا الأصنام من باب اتخاذها وسائل للقربة إلى الله بزعمهم. Wao waliabudu masanamu katika mlango wa nini? Wa kuwakaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala kama wanavyodai. Qala ta'ala: walladhina ittakhadhu min dunihi awliya ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Fahum kanu yuqirruna biwujudi Allahi tabaraka wa ta'ala, wa annahu huwa malikul mulk, wa annahu huwa khaliqul khalqi, wa annahu huwa almudabbiru lil amr, ولكن يتخذون تلك المعبودات وسائط عند الله تقربهم إليه زلفى، أي تقريبا، أو يشفع لهم عند الله جل وعلا. Haya yote walikuwa wakikiri kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wao waliyachukulia hii miungu wanaoiabudu ili iwakaribishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, au wawaombee shafaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ndivyo walivyokuwa wakifanya. Na wala msiwaone basi wale wakiitwa wakati wa jahilia basi wajinga mno kuwa waabudu jiwe tu. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu An-Nahl aeleza kuhusu miungu ya hao washirikina, akasema amwatun ghairu ahya wama yash'uruna ayyana yub'athun. Hebu tuangalie hii aya vizuri. Kweli hivi jiwe lasifiwa kuwa ni amwat? Jiwe haliwezi kuwa maiti kwa sababu ni jamad, halina roho aslan. Lakini kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala anasema amwat? Kwa sababu wale waliochorwa katika sura ya ile sanamu iliyowekwa mbele ya Abu Jahal na Abu Lahab na wengineo ni sura ya mtu katika watu wema, na sote twajua Lata wal Uzza na Manata walikuwa ni watu wema ambao walivyokufa watu wakachonga sanamu kwa sura zao. Kwa hivyo kile kinachoabudiwa aslan nini? Ni yule mtu maiti. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema amwatun ghairu ahya wama yash'uruna ayyana yub'athun, wala hawajui lini watafanya nini, watafufuliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Masanamu ni mawe. Kama ingelikuwa ni jiwe linalokusudiwa pale, kwa nini liambiwe litafufuliwa siku ya kiyama, litapewa roho siku ya kiyama? La. Kwa hivyo hao walikuwa wakiabudu maiti, lakini wakiweka katika sura ya sanamu. Kwa hivyo anayekwenda kumuomba aliyezikwa katika kaburi, tofauti yake hakuna baina yeye na aliyekuwa akifanya shirki wakati wa nini, wa jahilia, isipokuwa yule amechonga sanamu, huyu ameona kuweka sanamu ni ndefu sana njia, wacha mimi nende moja kwa moja, nende moja kwa moja kwenye kaburi. Kwa hivyo tofauti ni hiyo, na ndio maana ukaona wenye kuabudu makaburi wasema mimi sijaabudu nini, sijaabudu sanamu. Shetani ndio anavomchezea, sema mimi sijaabudu sanamu, lakini yule aliyeabudu sanamu na wewe nyote muabudu kitu kimoja, amwatun ghairu ahya wama yash'uruna ayyana yub'athun. Illa takalifahamiki. Qala wayaquluna haula'i shufa'auna 'inda Allah, hii ni dalili ya kuomba shafaa kutoka kwao. Qul atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fi samawati wala fil ard subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Allah akaita kitendo cha wao kuwaomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutaka shafaa kuwa nini? Ni shirk. Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun, ni shirk. Ay wayabudu haula'i almushrikuna min duni Allah ma la yadurruhum shay'an wala yanfa'uhum fi dunya wal akhirah. Hivi wale wanaoabudu Jailani, Abdul Qadir Jailani, Al-Haidarus, wanaoabudu kile wanachokiabudu, Isa alayhi salatu wassalam, mamake Isa alayhi salatu wassalam, wote wanaoabudu hawa, je, wasema kuwa hawa wadhuru na kuwanufaisha? La, Hawadhuru wala hawanufaishi. Na kweli hawadhuru wala hawanufaishi, la fi dunya wala fi al-akhirah. Lakini yaqulun innama na'buduhum liyashfa'u lana 'inda Allah, tuwaabudu ili watuombe shafaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qul lahum ya Muhammad atukhbiruna Allah ta'ala bishay'in la ya'lamuhu min amri haula'i shufa'a fi samawati au fil ard, nyinyi mwataka kumjulisha Allah kwa jambo ambalo halijui kuhusu hao mnaoaabudu, kwa sababu hawa Allah hawatambui subhanahu wa ta'ala, hawatambui hao mnaoaabudu. Mwataka kumjulisha nini Allah subhanahu wa ta'ala? Fa innahu law kana fihi ma shufa'a'u yashfa'una lakum 'indahu lakana a'lama bihim minkum, ingelikuwa kweli hao waombea shafaa mingelijua zaidi kuliko nyinyi, lakini hawafanyi lolote hao. Waman adallu mimman yad'u min duni llahi man la yastajibu lahu ila yaumi alqiyama. Keti we omba, we omba pale, kama ni Sheikh Jundani, kama ni Mackinnon Road, omba we mpaka siku ya kiyama. La yastajibuna lak in tad'uuhum la yasma'u du'aakum. Nufrid jadalan walau sami'u, hata kama wangesikia, mastajabu lakum wa yawma alqiyamati yakfuruna biish bishirkikum. Allah akaita kile kitendo cha kuwaomba kuwa nini? Ni shirk. Mtu asikuchezea akili akwambia hii ni tawassuli, haina neno. Maana leo wako duatu shirk na watu wachukia wanaowaambia wamuombe Allah subhanahu. Ya akhi, kebu tumia akili yako. Mtu akuambia muombe Allah subhanahu wa ta'ala aliyeumba mbingu na ardhi, aliyeniumba mimi na wewe, anayepeleka ulimwengu mzima anavyotaka yeye, alladhi yaqulu li shay'in kun fayakun, muombe yeye peke yake atakupa unachokitaka. Na mwingine akwambia nenda pale kwenye maiti yule kaombe utakacho pale, alafu yule atakufikishia. Nani mbora zaidi? Mbona wewe wamchukia yule anayekuelekeza kwa Mola wako, ukamfuata mtu akuelekeza katika shimo ambalo ukiingia ndani yake utoki? Hivi ule unayemuomba maiti wajuaje yeye yuko peponi yuko motoni? Pengine yeye wahitaji hiyo dua yako ili imuokoe na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wengi wao pengine hawako radhi na kile kitendo kinachofanywa na wale wanaoabudu. Lakini hawa siku hizi hawa walaji pilau na biriani, hao huambia haswa watu, ukipatikana shida siku ninakufa ndo kaburini, niombe utakacho mimi nitakufanyia. Muridi, unachokitaka wewe murid utakipata. Nasoma katika vitabu vyao ghulatu sufia wanavyozungumza, wallahi aktharukum la ta'lamun, wengi wenu hamujui uovu na uchafu wale maneno wanayozungumza, mpaka kusema ana alladhi ala al-arshi. Mtu yuko hai asema mimi ndio yule aliyoko juu ya arshi, yani maana annahu man annahu Allah subhanahu wa ta'ala. Akatae mtu hapa kama simletee kitabu cha masufi wazungumza haya maneno, kina al-Burai na wengineo wazungumza haya maneno mpaka kusema ana alladhi aqulu lishay'i kun fayakun, mimi ndio naambia kitu ninachokitaka kiwe na kikao. Kisha hawa waje kutuambia jua hamuelewi lugha, maana yake Allah ampa nguvu hizo, akupewa mtume atapewa yeye. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam laysa laka min al-amri shay'un au yatuba alayhim au yu'adhibahum fa innahum zalimun. Laysa laka min al-amri shay'un, huna chochote wewe katika amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndio nani? Sayyidul khalqi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aja huyu sijui Burai sijui nani, upuzi hawa ambao washirikina wenye kuzungumza maneno ya kufur, hawa ndio watapewa tasarruf fil kaun, wapeleka ulimwengu wanavyotaka wao. Na niliwaambia kwa kutumia akili, ikiwa wao wapeleka ulimwengu sio wanavyotaka wao, si waamini hivyo wao, watunyamazishe sisi ambao tuwazungumza dhidi yao, watufanye mabubu kama kweli. Mtu anayepeleka ulimwengu anavyotaka yeye atakubali? Si atakubali, sio? Hawa wazungumza tauhid, watutaje kwa majina sisi kuwa ni washirikina, basi tunyamazisheni. Kesho geuzeni Masjid Aisha igeuke nini? Makhmara, igeuke klabu, hii sio msikiti. Kama kweli fanyeni hivyo, hawawezi. Hii yatosheleza kwa akili yako kuwa hakuna chochote wanachoweza kukifanya. Anayeweza yote ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hana mshirika naye, wala hakuna yoyote anayeweza kufanya chochote katika ulimwengu isipokuwa atakapotaka nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Tauhid.
Na hili ndilo lengo la walinganizi wa tauhid, watu wafahamu hili, wasije wakaabudu vyovyote visivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu almusta'an. Insha Allah nukmil ma tabaqa min hadha al-asl fi ad-dars al-qadim. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.